Basi watu wa Kesses, watu wa Uasin Gishu, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nataka tena niwashukuru kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukisonga mbele, Kenya inasonga mbele. Mimi nimefika hapa Uasin Gishu kwa sababu ya ile kazi mulinipatia na serikali yetu ya Kenya Kwanza. Hiyo kazi mulituambia ya kwamba tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie Kenya inabadilika kwa mapenzi ya Mungu. Ile kazi mlitupatia inatembea kama risasi. Mnanielewa? Wachana na wale wako kwa mitandao wanasema fitina, wanasema uongo, wanaendesha porojo. Mimi nataka niwaambie wale, kwa sababu hawataki Kenya iendelee mbele. Mimi nawaambia Kenya itaendelea mbele kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yenu. Mimi nataka niwaambie those who are sabotaging or believe they can sabotage the development of our nation, the progress of Kenya, I want to tell them for free, they will not only fail, but they will fail miserably because Kenya will go forward. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Leo mimi nimekuja hapa katika project hii ama program hii, na hii program ni ya Uasin Gishu na ni ya Kenya mzima na ni ya Kesses na ni ya constituencies zile zingine zote za taifa letu la Kenya. Kwanza mimi nataka muelewe, leo tumefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tusukume stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Tulikubaliana, hatukukubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, nikiongea na nyinyi, serikali ya Kenya tumetafuta pesa bilioni 36 ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi 464,000 katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili pia tuna negotiate kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaendelesha hiyo program. Target yetu kwa miaka 3 ijayo ni kuunganisha wananchi milioni 1 wengine wapya katika huduma ya stima kila sehemu ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hiyo ndio kazi mlitupatia, na mimi nawahakikishia hiyo ndio kazi tutatimiza, na hiyo program inaendelea. Nikiongea na nyinyi saa hizi, mumeona magari za hapa. Nimetoka hapa kijiji yenu hii, nimekutana na mtu anaitwa Simon Arap Nyango hapo, yeye na wenzake wa hapo tumewapatia milioni 14, tumeunganisha manyumba 386 kwa huduma ya stima. Hiyo program iko complete na hii ingine inasonga mbele. Tunaelewana jameni? So let me tell the country that this country is making progress and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward. On matters of rural electrification, let me say the following. In the next 3 years, we are in the process of connecting 1 million Kenyans, ordinary Kenyans, under our rural electrification program. Here in Uasin Gishu, we have committed 1.8 billion to the rural electrification of Uasin Gishu County in the next 3 years to connect 20,000 households in Uasin Gishu County. Mnanielewa jameni? Hii program nimeanzisha hapa ya Uasin Gishu ni program ya 1.8 billion ambayo itaunganisha wananchi 20,000 kwa miaka 3 ijayo. Kuna ile itakamilika by end of June, kuna ile itakamilika mwisho wa mwaka huu, kuna ile itakamilika next year, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunaondoa giza na sio Uasin Gishu peke yake. Hii ni program ya the whole country because we made a commitment with the people of Kenya and we must fulfill the commitment we made. Mimi nimekuja hapa vile vile Kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba program ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata bima ya afya. Pale mbeleni NHIF ilikuwa inafaidi watu wenye wako na kazi na wale wenye wako na uwezo. Lakini niwaulize watu wa Uasin Gishu, wale wako na kazi na uwezo peke yake ndio wanakuwa wagonjwa? Si kila mtu anakuwa mgonjwa? Si hata yule mtu ambaye hana hali anakuwa mgonjwa? Ndio tukasema tutabadilisha mfumo wa afya Kenya, iwache kufungia watu wengine nje kwa sababu hawana uwezo ama hawana kazi. Na ndio tumeweka program hii ya Universal Health Coverage ya Taifa Care, ambayo kila mwananchi sasa uko na uwezo ya kujisajili. Ni lazima kila mwananchi ujisajili, ndio tukuweke katika mpango ya afya, tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi ujisajili, ndio tukuweke katika mpango ya afya, tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anapokuwa mgonjwa aende hospitali atibiwe na asiuze mali yake, asiuze shamba yake ama ng'ombe yake. Bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya iweze kumlipia gharama ya afya ama gharama ya hospitali. Tumekubaliana? Na hiyo program inasonga. Saa hizi nikiongea na nyinyi, wananchi milioni 17,400,000 tayari wamejisajili. Nyinyi watu wa Uasin Gishu mmejisajili ama bado mnangojea? Mmejisajili? Hebu nione wale watu wamejisajili, nione. Ala, kumbe mko na rada hivyo. Sasa mimi nataka niwaambie, tayari wale ambao walikuwa na tashwishi kama hiyo program yetu ya Taifa Care itafanya kazi, ushuhuda ya ile kazi Taifa Care imefanya imeonekana katika Kenya hii. Na mimi nataka nishukuru counties, nishukuru wananchi wote, community health promoters pale chini. Sasa tunaendelea na wao, wengine hata wako hapa. Community health promoters wanatusaidia kuhamasisha wananchi, ndio tuhakikishe ya kwamba bima ya afya ambayo itafaidi Wakenya wote, wakiwemo watoto wetu wote, wale wako nyumbani, wale shule ya chekechea, wale wa primary school, wale wa secondary school, watoto wetu wa university, kila mtu atakuwa katika hiyo mpango. Na nyinyi mkijisajili, ndio tutaweza kujua hii zahanati yenu ya kijiji hapa iko na watu wangapi, tuweze kuwapangia equipment that we can have proper data to manage our health requirements. Tumeelewana? Mtajisajili jameni? Wale mumebaki nyuma, kuna watu hapa hawajajisajili. Ogeningo, mnangojea nani? Kila mtu amejisajili? Mko tayari? Mimi nitaenda kuangalia Uasin Gishu leo imefika kiwango gani. Tunaelewana? Tuko pamoja hapo? Vile vile mimi nimekuja hapa na niwaeleze Kenya inasonga mbele. Tulisema ya kwamba tutasimamia mambo ya kilimo sawasawa, tutapunguza gharama ya mbolea, tutaondoa mabroka, tutahakikisha kwamba bei ya maziwa ni sawasawa, tutahakikisha ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mimi nikiongea na nyinyi leo, nyinyi ni mashujaa wa kuzalisha chakula. Hii Kenya, wale walikuwa wanahangaika na masufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa imepanda mpaka 240. Sasa bei ya unga ndio hii imeteremka, iko 120, 100 ikiteremka kwenda chini. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya sukari, mama hapa amesema hata imefika 80, si ndio? Hapa ngapi hapa? Si namna hiyo? Sukari ambayo tulikuwa tunaagiza kutoka nje miaka hii yote, sasa wakulima wetu wa sukari wa miwa wamezalisha miwa ya kutosha kwa sababu ya ile usimamizi tumeweka. Kampuni zilikuwa zimefungwa, tumefungua. Mbolea tumewapunguzia bei, wamezalisha miwa ya kutosha. Mwaka huu hatujaagiza mambo ya sukari kutoka nje, wakulima wa Kenya wamezalisha sukari ya kutosha. Nyinyi tuliwaambia bei ya maziwa ilikuwa saa zingine 40, ilikuwa saa zingine 35. Tumeambia KCC sasa walipe 50 shillings to the farmer, wale watu wengine wapate ile marupurupu iko juu. Tunaelewana ama hatuelewani? Na hiyo program tumeisimamia vizuri. Ile maneno ingine ambayo tumefanya ni kuhakikisha kwamba Tunasimamia mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya avocado. Export ya Kenya inazidi kusonga mbele, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this country is going to go places, and our interventions, our programs, our subsidy of fertilizer is bearing fruit. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa vile, na tukasema masomo ya watoto wetu tuweze kusimamia vizuri. Pale nyuma kulikuwa na taharuki, watu hawakujua hii CBC itaenda wapi, na nikaweka jopo maalum ikapangua mambo ya CBC mpaka tukaweka taratibu ya sawasawa. Leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya hiyo mpango yetu, tumeajiri waalimu 76,000 wapya wa kufundisha watoto wetu, and that is why we have better education outcomes this year. Ile mtihani ilitoka jana, watoto wetu wamefanya bora kuliko mwaka uliopita. Watoto wetu wasichana wamefanya bora kuliko ile miaka iliyopita. Ile masomo ya STEM ya science imefanya vizuri kuliko ile imepita mwaka uliopita, kumaanisha ya kwamba our education is marching forward. Ile mauniversity ambayo ilikuwa na matatizo makubwa, sasa tumeanza kuyatatua using our new funding model, na ile mambo ingine yote ya mambo ya masomo ya watoto wetu tumeipangia vizuri. Mimi nataka niwaambie Kenya iko imara. Msikubali kuwekewa fitina ya porojo na uongo na watu wa mitandao ambao hawana mpango mbadala na hata hawana mpango yoyote. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mumenielewa? Tusonge mbele ama mnasema tusikie hao watu wa story? Tusonge mbele, tusonge mbele na kilimo, tusonge mbele na ile kazi ingine yote mmetupatia. Kenya isonge mbele. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ya kwamba we are marching forward as a nation. We have done our bit in making sure that we stabilize the economy. Pale ambapo kulikuwa na matatizo ya uchumi, nyinyi mnajua dola ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 na kitu. Leo dola tumeiteremsha imekuja 120 something. Ni kweli ama si kweli? Inflation ilikuwa 9.6%. Sasa inflation tumeiteremsha chini mpaka imefika hapo 2.7, 2.8, the lowest in 20 years in the Republic of Kenya. Alafu kuna watu wanataka kutuambia ati mambo sijui, mambo sijui. Mimi nataka niwaambie wale ambao wanapangana na mambo ya porojo na uongo, sisi tuko na nyinyi bumper to bumper, na msiongee mapema, mambo bado. Mambo bado ama namna gani jameni? Hawa watu wasituletee, and we will not allow them to destroy our country. We will not allow them to spread rumors and falsehood and propaganda against the progress of our nation. We will stand firm. We are going to be focused in making sure we take the destiny of our country forward. Mambo ya housing inaendelea hapa Eldoret. Hapa Uasin Gishu tayari nyumba 7,000 zinajengwa Uasin Gishu. Vijana zaidi ya 3,000 wako kazini hapa Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Pale Kidiwa inaendelea, pale Pioneer inaendelea, pale Railway Station inaendelea, pale Kimumu inaendelea. Na mimi nataka niwaambie masoko vile vile tulisema tunajenga masoko. Uasin Gishu County, hii county ya Uasin Gishu tumewapatia 2.2 billion ya markets, kujenga market 11 mpya Uasin Gishu County. Ile kazi nasema iwekwe Jerus wapi? Nataka Jerus hapa. Mi biik chetia Jerus kale ng'o mang'eri. Okwek biikab Jerus. Mnasema tuweke Jerus moja. Haya, kwa sababu mmesema tuweke Jerus moja, nitatafuta milioni 50 tuweke Jerus. Sawa sawa, tuko pamoja. Bora mufanye biashara, si ndio? Muko na bidhaa ya kuja kuuza, ama nyinyi ni wale wa kufunga duka saa 11?
Pale tutaweka stima, tutaweka cold room, tutaweka maneno hiyo ingine. Tunataka biashara ifunguliwe mpaka saa 6 ya usiku, lakini sio biashara ya sikalame, biashara ya kuuza bidhaa mazao yenu ya kutoka shambani. Sijui kama tumeelewana, tuko pamoja? Hiyo kazi yote tunataka tufanye tukiwa pamoja, tukipeleka taifa letu la Kenya mbele. Hiyo ile kazi ambayo imebakia sasa kwangu ni kazi ya hii barabara, si ndio? Hii barabara zetu sasa hapa ndio nimezipangia mwaka huu. Maneno nitapanga maneno ya barabara, tanyorosha barabara kila mahali. Mliona nilianzisha jana na tunataka tuendelee mbele pamoja. Mwisho, mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Uasin Gishu, tumekubaliana ya kwamba njia ya kupeleka Kenya mbele, njia ya kuhakikisha ya kwamba transformation ya Kenya inakimbia kwa kasi ni kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali dini ama kabila ama mirengo ama sehemu mtu ametoka. Tuungane sisi wote kwa sababu Kenya hii haiwezi kufaulu pande moja. Kama tunafaulu, tunafaulu kwa pamoja. Mimi nawauliza watu wa Uasin Gishu, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja? Mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane. Mumependelea ya kwamba hata ile serikali ya broad based tuingie ndani sisi wote tupeleke Kenya mbele? Hebu nione wala wanasema tuungane. Kuna watu wengine ati wananikasirikia ati kwa sababu nimeunganisha Kenya, ati wanataka Kenya ya kutengana. Kuna mwananchi hapa anataka Kenya ya kutenganisha watu wengine? Mnasema tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza viongozi wenzangu, viongozi wale ambao katika vichwa vyenu mnafikiri ya kwamba mtatenganisha Kenya, muendeshe siasa ya chuki na migawanyiko, mimi nataka niwaambie, you will fail and you will fail miserably, because this country can only move forward if we are united, if we are together, and that is how we are going to have a nation that all of us are going to be proud of. All of us are going to be proud of. And I am stand firm in uniting the people of Kenya against all odds, against all the naysayers, because Kenya must make progress. And this is the moment for Kenya to make progress. Tumeelewana jameni? Hayo kashine. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Momage kichu. Anyway, mama jambo ngaleko changa. So mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa Uasin Gishu. Asante sana viongozi wote, na tushirikiane. Ya muhimu sasa ni nyinyi vijana. Vijana tuko? Vijana tuko? Mimi nataka niwaambie vijana, mjipange vizuri. Mmesikia hii miradi yote nimetangaza pale, tunahitaji vijana wa kufanya housing, tunahitaji vijana wa kufanya kazi. Markets, tunahitaji vijana wa kufanya kazi. Export ama labor mobility, wale vijana wanaenda kufanya kazi nchi za nje. Vijana zaidi ya 280,000 tayari in the last 2 years wameenda nchi za nje. Wawe wale vijana wanaenda nchi za nje, pia vijana wa hapa wako. Vijana, mjue ya kwamba kuna nafasi katika digital jobs, katika digital hubs. Kila mmoja wenu ujipange, tutaajiri walimu, tutaajiri askari, tutapanga maneno ya export of labor, tutapanga maneno ya housing na mambo ya market, ili tupanue nafasi za ajira kwa vijana wetu. Nyinyi kama vijana mjipange, kila mmoja wenu ukae chonjo na utafute nafasi yako katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Basi mimi niko hapa. Kwanza niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya. Wapi huyo muungwana? Anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Biikab Kesses, chamgei. Mheshimiwa Rais, mimi ni mtu ya sehemu hii kwa sababu kama miaka 8 nilikuwa nafanya kazi na kusoma hapa Moi University. Kwa hivyo wakati viongozi wanauliza maendeleo, niangalia huku.
Nimesema ya kwamba mimi ni mtu ya Kesses. Nilikuwa naelezea rais, mimi nilisomea Moi University. Mimi ni mtu ya Kesses. Kwa hivyo rais, wakati viongozi wa hapa Uasin Gishu na Kesses wanaomba maendeleo, hata mimi naomba nikiwa one of the locals. Si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, mimi niko na mambo matatu ya haraka. Ya kwanza, mimi naomba tukubaliane. Rais amesema angetaka kuunganisha nchi ya Kenya iwe nchi moja, watu wa moja, taifa. Vile rais amesema, wacha nione wale wanasema tuunganishe nchi ya Kenya.